Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNAIDS yataka mataifa kuchunguza sera zake za kibaguzi katika kupata huduma za afya. Katika Kiswahili leo hii tunachambua methali "mtaka unda haneni".
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini vilevile televisheni wa shirika sehemu mbalimbali duniani. Uko nami Flora Nducha siku ya leo nikikualika ikiwa ni Ijumaa ya Machi 1 mwaka 2019. Ungana nami katika uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kutokomeza ubaguzi unaokwamisha mtu kupata huduma za afya na nyinginezo, shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na harakati dhidi ya ukimwi UNAIDS limetaka nchi zote duniani zichunguze sheria na sera za kibaguzi zinazozuia baadhi ya makundi kupata huduma hizo. Assumpta Massoi anaeleza zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS Michel Sidibe amesema ukiukwaji wa haki unafanyika kote duniani kwa sababu ya uwepo wa sheria na matendo baguzi na kwamba sheria zinapaswa kulinda na si kuumiza. Ametolea mfano kwa mataifa 20 yameweka aina fulani ya vikwazo vya usafiri dhidi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi au VVU, mataifa mengine 29 yakiripotiwa kuwa mwanamke anahitaji ridhaa ya mumewe au mpenzi wake ili aweze kupata huduma za afya uzazi. Hali kadhalika mataifa 59 yanalazimu makundi fulani ya watu kuchunguza hali yao ya VVU kabla ya ndoa, kuajiriwa au kupata vibali vya kuishi. Na kama hiyo haitoshi, kwenye mataifa yapatao 67 ndoa za jinsia moja zimeharamishwa. Ni kwa kuzingatia sheria na kanuni hizo kandamizi zilizopitishwa mwaka 2018 katika mataifa hayo, ambapo Bwana Sidibe anasema
All countries must carefully review their laws and policies to ensure equality and protection for all people, no exceptions, on Zero Discrimination Day and every day discriminatory laws.
Nchi zote lazima zitathmini kwa kina sheria na sera zao kuhakikisha usawa na ulinzi kwa watu wote bila ubaguzi wowote. Katika siku ya kutokomeza aina zote za ubaguzi na kila siku, hebu na tuchukue hatua pamoja kubadili sheria baguzi.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji huwa wa UNAIDS amepongeza mataifa ambayo mwaka jana yalichukua hatua kubadili sheria baguzi, akitolea mfano India ambako mahakama kuu ilifuta kifungu namba 377 cha kanuni za makosa ya jinai ambacho kilikuwa kinaharamisha mahusiano ya jinsia moja. Nayo Ufilipino imeshusha umri wa ridhaa ya mtu kuchunguza VVU bila kusaka ridhaa ya mzazi au mlezi, ambapo sasa ni umri wa miaka 15, ilhali nchini Malawi wameondoa kifungu cha sheria ambacho kingalimtia mtu hatiani iwapo asingalitangaza bayana kuwa anaishi na virusi vya ukimwi.
Tukisalia na masuala ya afya, katika kuelekea siku ya kimataifa ya usikivu wa sikio tarehe 3 ya mwezi huu wa Machi, shirika la afya ulimwenguni WHO limezindua apu inayoweza kusaidia watumiaji wa simu za kiganjani au za rununu kuweza kubaini kiwango cha usikivu wa masikio yao. Patrick Newman anafafanua.
Apu hiyo ikiwa imepatiwa jina Hear Who inapakuliwa bure kwa ajili ya watumiaji wa simu za kiganjani, ambapo itasaidia wale ambao tayari wana shida ya usikivu au wako hatarini kupoteza uwezo wao wa kusikia. Taarifa ya WHO iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, inasema kuwa apu hiyo inatumia tarakimu za kiwango cha sauti kinachokubalika, ambapo mtumiaji anatakiwa aweke msururu wa tarakimu tatu pindi anapotakiwa kufanya hivyo. Tarakimu hizo zinaambatana na sauti katika viwango mbalimbali vyenye mazingira tofauti ya kila siku na kumpatia kiwango cha mtumiaji, ambapo WHO inasema mtumiaji anaweza kujipima kila siku. Mkurugenzi wa WHO anayehusika na magonjwa yasiyo ya kuambukiza Etienne Krug amesema kitendo cha mtu kuweza kupima uwezo wake wa usikivu kitasaidia mtu kubaini mapema iwapo yupo hatarini au la. Dr. Krug amesema watu wengi waliopoteza uwezo wa kusikia hawafahamu hali hiyo, na kwa mantiki hiyo basi wanapoteza fursa mbalimbali, iwe ya elimu, ajira na hata nyinginezo za maisha. Amesema uchunguzi wa mara kwa mara utasaidia tatizo kufahamika na hatua mahususi kuchukuliwa haraka iwezekanavyo. Hatua hizo ni pamoja na kuhamasisha watu kupunguza vitendo vinavyochochea kupoteza usikivu kama vile kusikia kitu kwa sauti kubwa kupita kiasi, matumizi ya lugha za alama, vifaa vya kusaidia mtu kuongeza uwezo wa kusikia na vipandikizi vya kumwezesha mtu kusikia, ambapo WHO inasema hatua hizo zina nafuu. Takwimu za WHO zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 5 ya wakazi wa dunia sawa na watu milioni 466 wamepoteza uwezo wa kusikia, ambapo Kati yao milioni 432 ni watu wazima na milioni 34 ni watoto. Inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2050 zaidi ya watu milioni 900 au mtu mmoja kati ya watu 10 atakuwa amepoteza uwezo wa kusikia, na duniani kote tatizo la watu kushindwa kusikia linagharimu dola bilioni 750 kila mwaka.
Na punde tutaelekea nchini Kenya kwa mtaalamu wa Kiswahili Ken Walibora kupata neno la wiki. Baki nami. Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na ni kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, na pia kupitia televisheni wa shirika. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw uweze kupata taarifa mbalimbali, lakini vilevile kujifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha. Tusonge mbele na taarifa zetu. Na Umoja wa Mataifa kupitia lengo namba 4 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs kuhusu elimu bora unapigia chapuo elimu ambayo si tu ni jumuishi bali pia inampatia mnufaika stadi za kumkomboa kimaisha, iwe kwa kupata ajira katika ofisi au akiwa kwenye medani za nje. Nchini Tanzania, moja ya mataifa yaliyoridhia malengo hayo, Jeshi la Wananchi JWTZ limeitikia wito huo kupitia shule ambazo inamiliki. Luteni Kanali Selemani Semunyu wa JWTZ alishiriki kikao kilichosheheni maofisa wa ngazi mbalimbali za kijeshi pamoja na wale wanaoongoza taasisi za elimu zilizoko chini ya JWTZ, ambapo aliandaa taarifa hii inayosimuliwa na John Kibego.
Wakuu wa shule hizo wameweka maazimio 8 yenye lengo la kuboresha shule ili kuzalisha wahitimu wanaoendana na hali ya sasa inayohitaji weledi wa hali ya juu katika nyanja mbalimbali hususan za viwanda. Wakati wa kikao hicho kilichofanyika jijini Dar es Salaam, mkuu wa mafunzo na utendaji kivita Meja Jenerali Alfred Kapinga amewataka wakuu wa shule za kijeshi kuwa wabunifu na kuongezea wanafunzi wao ujuzi wa fani zinazozunguka maeneo ya shule hizo kama masuala ya anga, majini, kilimo, magari na michezo. Meja Jenerali Kapinga ameongeza kuwa shule za jeshi zina mazingira mazuri ya kujifunzia, wakiwemo walimu wa kijeshi, hivyo lazima kuwe na utofauti wa namna ya utoaji wa elimu, hasa suala la nidhamu inayoendana na misingi ya kijeshi.
Kwa mtazamo wa afande CDF, nataka shule ziende kufanya kazi vizuri kwa nidhamu nzuri, zikionyesha image ya jeshi kwa wanafunzi. Kama tulivyosema kwamba kila shule iwe na identity, ionekane, kila shule iwe na utambulisho wake, kwamba ukisema Mafinga maana yake nini, ukisema Ngerengere maana yake nini, kila mmoja awe na identity ya kwake. Ukisema Nyuki Zanzibar kule, ukisema Alhamisi Camp, uwe na watu wajue kwamba Pemba kuna Alhamisi Camp, kila mmoja Zanzibar kule ajue kwamba kuna Alhamisi Camp iko Pemba. Kama ajira walimu wengine, mpata walimu wazuri wenye sifa. You've got authority to hire, you've got authority to fire.
Miongoni mwa maazimio yaliyowekwa ni uanzishaji wa masomo ya sayansi ya kijeshi, kusimamia ipasavyo walimu, nidhamu, uboreshaji wa miundombinu, uanzishwaji wa klabu za hesabu, kufufua vipaji kwa shule za michezo na kuboresha uhusiano na wadau wengine wa elimu ili kuendana na mabadiliko. Mkuu wa taaluma katika shule ya sekondari Jitegemee, Mwalimu Emma Mosha anaeleza.
Tulikuwa tunatambulika kwa nidhamu bora na michezo na pia taaluma, lakini tulishuka kidogo kitaaluma, lakini baada ya kupata semina hii naahidi kwamba michezo tutaisisitiza, nidhamu tutaisisitiza na pia taaluma tutainyanyua kama inavyopaswa.
Shule zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ni Nyuki Unguja, Airwing, Makongo, Kigamboni na Jitegemee iliyoko Dar es Salaam, Kawawaya Iringa, Unyanyembe Tabora, Ruwiko Songea, Alhamis Camp Pemba na Kizuka Morogoro.
Na sasa kama nilivyokuahidi, ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunaangazia methali mtaka unda haneni, na mchambuzi wetu ni mwanariwaya na mwanachama wa Chama cha Kitaifa cha Kiswahili nchini Kenya CHAKITA, Ken Walibora.
Kwa maana kwamba mtu anayedhamiria au kuazimia kuunda hasemi sana kuhusu malengo yake.
Yeye anatekeleza tu. Na maana ya methali hii ni kwamba hatangazi mtu jambo atakalo kulifanya kama ni mtendaji hasa. Kwa hiyo huwezi kutenda kwa maneno. Ndo ujumbe wa methali hii ya Kiswahili, yani mtaka unda haneni. Wewe kama unataka kufanya jambo unalifanya tu kwanza, alafu watu wataona matokeo au athari yake. Lakini wengine wanasema nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwa mfano kama mwandishi najua wapo watu wengi ambao husema nitaandika kitabu kuhusu maisha yangu, kisha hukioni hicho kitabu miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo yeye anakuwa huyo si mtendaji. Ndo Waswahili wakasema mtaka unda haneni.
Shukrani sana Ken Walibora kwa elimu hiyo. Na kufikia hapo basi, nami natamatisha HabarizaUN kwa Ijumaa hii ya leo. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa nyingine mbalimbali na pia kusikiliza makala na hata kujifunza Kiswahili. Basi habari zingine za UN zitakujia siku ya Jumatatu. Mimi ni Flora Nducha kwa niaba ya fundi mitambo wangu Grace Kaneiya na wote walioshiriki, nasema asante, kwa heri kutoka New York.